Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku naona kachafukwa leo.
Ameamua kuandika makala.
Ameamua kuandika makala tena nyingine bwana, hii ameita part 1. Hii ameita part 1. Sasa tunasubiria pia part 2 ije.
Okay.
Anasema nyakati na teknolojia, kwanza amempost Kajala akiwa huko Zenji, au sio? Amesema kwamba nyakati na teknolojia zimeharibu mambo mengi sana hapa Tanzania. Nyakati na teknolojia zimeharibu mambo mengi sana hapa Tanzania. Wanawake wenye akili wasio na elimu walizaa na kulea maprofesa.
Kweli.
Wanawake wenye akili ila hawana elimu walizaa na kulea maprofesa.
Hawana elimu. Pesa.
Nyakati hizi wanawake wasomi au maarufu wanashindwa kuzalisha vizazi bora vya watoto wenye adabu, hekima na maarifa.
Okay.
Nyakati hizi mwanamke jinsi anavyozidi kuwa karibu na mama ndio anazidi kupoteza vinasaba maridhawa vya mtoto mwema. Uadilifu, unyenyekevu, lugha nzuri na majukumu ya mwanamke kwa jamii imekuwa ni misamiati kwa asilimia kubwa kwa watoto wa kike. Mzazi anafurahia mtoto kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, lakini mtoto hana adabu, ni mjeuri na mwenye kiburi. Social media, wazazi wanaposti picha za watoto wetu kwa ubora wa mavazi na uzuri wa sura, lakini hatujivunii haiba na tabia njema za watoto.
Kweli huyu ni msemaji wa Insta. Napenda sana na anaongea pointi. Yaani Mwijaku kumbe akitulia yuko vizuri sana.
Akitulia.
Yuko vizuri sana.
Kwamba mzazi anafurahia mtoto akizungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, lakini mtoto hana adabu, ni mjeuri na mwenye kiburi.
Okay. Kama mtoto akisikia tu anaongea Kizungu.
Ila bongo wengi ndio tulivyo sasa hivi.
Akiongea tu, see how are you, I'm okay. So mommy, I want to go market. Kwa vile vizungu vizungu ndo unasema ya mtoto wangu yuko vizuri sana, yuko smart. Anaongea Kiingereza, anaongea Kiingereza tu.
Anasema kwamba she need my happiness. Mwingine utasikia he is my handsome. Lakini mtoto anamjua vyema house girl kuliko mamake mzazi. Wengi wamejificha kwenye kazi na inachukua muda mwingi sana kushindwa kukaa na mwanangu. Anasema wengine tumelelewa na wazazi manesi, anaingia night kali, lakini tulisoma na kuimba tebo ya kwanza mpaka ya 12 ndo tuliporuhusiwa kwenda kucheza.
Mzazi anakusimamia kwanza. Imba tebo.
Piga tebo ya kwanza mpaka 12 ndo uende ukacheze.
Ndio ruhusiwa kwenda kucheza. La sivyo hamna kwenda.
Hamna kwenda. Anasema tulifundishwa kufua na kupiga pasi na bado mzazi alikuwa busy na kazi. Mtoto ni wa mama. Mama akikosa busara na hekima ya kulea watoto anaharibu kizazi chake mwenyewe. Ukweli ni mchungu. Tanzania divorce rate kubwa ni ya wanawake wasomi au maarufu na wanaume wasomi, lakini ndoa za watu ambao sio wasomi au maarufu kuna ushirika na upendo mkubwa sana. Hiyo nasemaje?
Point sana, point sana.
Ambao unakuta wako vijijini kule hawajasoma.
Kwamba sasa hivi mambo ya talaka ni nini, asili ukiangalia ni watu ambao ni wasomi na maarufu.
Wasomi.
Yaani watu ambao wanajulikana wenye majina, wanakuwa wanajua mimi najulikana sana. Ndoa zao mara nyingi hazidumu sana, hazikai. Lakini wale ambao kidogo ni watu wa chini, ndoa zao watu wanakula burudani, maisha yanaendelea kama kawaida, kila siku wana furaha, wanapendana, yani hivyo wanaheshimiana. Lakini hawa siku hizi ndugu zetu, kulingana na maneno ya Mwijaku kabisa, ndoa zidumu. Changamoto imekuwepo.
Kuja na kusema kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mwanamke mwenye akili asiye na elimu na mwanamke mwenye elimu asiye na hekima na busara. Anasema busara ina unyenyekevu, uvumilivu, adabu na utu. Wanawake waliokosa busara utawagundua kwa shoofu zao na kauli zao. Jiulize, mtoto wa kike ana miaka 8 anafuliwa chupi, anaandaliwa chai, anamiminiwa chai na anawekewa sukari. Baba na mama wanaona yes, hii ndo haki. Mtoto wa kike anasoma kidato cha 4, anatumia iPhone 6, baba anatumia Tecno.
Mama anatumia Tecno, mtoto anaongea na simu siku kucha, hakuna anayehoji simu kapata wapi. Na pesa je ya kununulia hiyo ya time amepewa na nani? Part 2 itaendelea.
Da, maneno mazito sana.
Yeah.
Kwamba mtoto
Kwamba na mtoto anatumia iPhone 6
alafu unacheza na Tecno tena unakuta sometimes Tecno ya button zile unatumia hiyo, alafu mtoto ana iPhone na usiku unasikia chumbani kwake anaongea hiyo hela ya bando katoa wapi?
usiku kucha, alafu umelala, alafu familia imelala njaa.
Imelala, alafu mtoto hela ya kuweka dakika katoa wapi? Kununua bando katoa wapi? Alafu nyie mtoto hamjaji wazazi. Okay, nani hapo ni mambo tunakoelekea ni pamoto.
Neno kwa hatari.
Watoto wetu sisi ambao ndo kwanza watoto wetu ndo bado vichanga. Kwa maana yake kufikia mbeleni kule itakuwa ni changamoto na inabidi kuhama nchi. Kama hapa kwa sababu kama Tanzania imekuwa hivi, acha niende nchi ambayo imeshaendelea tu nikakie kule kule. Kwa sababu wenyewe wako hivyo hivyo tu yani by nature, lakini huku kwetu mtoto anaharibika, anafaa anashindikana, anakuwa mtoto wa mtaani.
Kweli.
Siku hizi hata watoto, mtoto wa kike kumuozesha itakuwa ni changamoto. Mtoto anaamua yeye mwenyewe, mimi naenda kwa mwanaume. Zamani kwa familia ilikuwa ikipata mtoto wa kike amefikia hatua ya kuolewa, wanakuwa na hesabu mali, sema hapa kidogo tunakaribia kupata pesa. Lakini sasa hivi hayo matumaini hayapo. Mtoto amekuwa tu ameshajielewa, sema nduki, mimi baba naenda kutafuta maisha. Mtoto wa kike huyo. Jiulize mtoto wa kike anakwambia nenda katafute maisha. Sasa mtoto wa kike kweli, jamani, zamani kwa wanakaa nyumbani, wanakaa wanalelewa mpaka watakuja wachumbiaji. Wanakuja mchumbiaji wa kwanza wanashinda
Nasema sasa hivi pia dunia imeshabadilika, watoto wa kike pia wanatakiwa wanataka kutafuta pesa zao.
Sasa ndio hapo sasa mtoto utamruhusuje wewe? Yaani bora umtengenezee msingi pale pale nyumbani kwamba anakufungulia kitu fulani, utakuwa unafanya kule.
Je, kama amesoma labda anaenda kuajiriwa sehemu fulani.
Labda kama ni hivyo. Sasa kuna wale wengine ambao yupo nyumbani anasema mimi acha mimi niende tu nitajua huko mbele ya safari, mimi nenda Tanga, mimi nenda Mbeya bana, kakae kule kule. Mtoto wa kike inakuwa sio ushikaji. Bado mtoto wa kike nitakuwa umshike mpaka hatua ya mwisho.
Lakini sasa wengi sasa hivi watoto wa kike wanasoma alafu wanaajiriwa kutoka nyumbani, wanatoka.
Yeah. Ukishaajiriwa penyewe fresh sio kesi, ila kwamba nikatafute maisha. Unajua mtoto wako nikatafute maisha mama, nenda Mbeya. Mtoto wa kike nikatafute maisha. Lakini kama amepata kwamba kapata mchongo, labda kama amefanya
Ndio hata watoto wengine wakimaliza shule wanakuja nyumbani mpaka ajira itoke,
anakuja anarudi nyumbani kwanza. Atafanya application, atakuwa anafanya anatuma nini, akishapata kwamba mama ni interview naenda nikafanyie, niende Singida kufanya interview, anasema okay, nenda.
harakati za hapa na pale anafanyia pale pale nyumbani.
Mama nimefanikiwa, nimepata mchongo hapa, nimeajiriwa sehemu fulani, uje mpaone ninapoishi fresh. Lakini sio kukwaga mama nenda kutafuta kazi, nenda Mitanga sasa hivi. Kazi gani wewe mtoto wa kike? Una changamoto, unajua bora sisi wa kiume. Unajua mimi wanaume wanaruhusiwa kweli, mshafikia umri mwanangu, nikatafute kazi. Lakini wa kike changamoto.
Changamoto, sio? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.